Lile Forbes, moja kati ya jarida ambalo hutuletea listi ya matajiri wakubwa duniani, especially watu maarufu. Time hii Diamond Platnumz ameamua kuishi nalo bwana, na ameamua kuachana makavu, kitu ambacho huenda wewe moja kati ya watu ambao wanaukubali mziki ambao wanaofanya Diamond Platnumz, lakini pia na watu wengine kutokea barani Afrika na duniani kiujumla hawakutegemea kama kweli eti Platnumz anaweza kujibu hiki ambacho walikifanya Forbes bwana. Before Forbes hawajakifanya walichokifanya, nakumbuka kuna jamaa anafahamika kama Things to Know ambao waliposti pia ile listi ya wasanii wanaomiliki mpunga mrefu sana kutokea hapa barani Afrika, lakini pale ukicheki vizuri utaona kama kutokea Tanzania hakukuwa na msanii yoyote hata mmoja, na lawama zikawaendea sana wale jamaa, lakini pia wakadaiwa au wakaulizwa sana kwamba wametoa wapi zile taarifa, kwa sababu tumezoea mara nyingi Forbes ndo huwa wanajihusisha na kutoa ile listi ya wasanii wakubwa ambao wanamiliki mpunga kutokea hapa barani Afrika, lakini pia duniani kiujumla. Matajiri wengi ambao unawaona leo, watu kama kina Bill Gates, watu kama kina Dangote ambao ukicheki Dangote amechukua nafasi ya kwanza kutokea hapa Afrika, walitangazwa na Forbes, na ndio maana watu wengi wakawafahamu sana. Na Forbes wamekuwa wanaaminika kwa muda mrefu, lakini time hii ni kama wameyavagaa hivi au vipi, baada ya Things to Know ambao walitangulia sasa kutupostia ile listi ya wasanii wanaomiliki mpunga mrefu barani Afrika kwa kututolea ile listi ambayo ilikuwa haina msanii yoyote kutokea Tanzania. Lakini pia kubwa kuliko ni kwamba hata Diamond Platnumz mwenyewe ambaye tunafahamu kwamba jamaa anamiliki vitu vingi sana, ukichukua lebo na media, lakini pia ukicheki tu life lake, mijengo yake na vitu vingine, tunafahamu jamaa na mpunga mrefu hakuwepo kwenye hii list. Sijui kama ni hawa Things to Know ambao waliwasanua Forbes kwamba wamlete kwenye list yao, kwa sababu Things to Know si watu ambao wamezoeleka sana kuleta hizi list, unajua. Sasa baada ya wao kutoa ile listi, watu hawakuamini, wakataka kujua, je, Forbes watasemaje? Je, Forbes watakuja na listi ambayo kweli Diamond Platnumz hayupo? Hapana. Forbes wamekuja na mchongo ambao ndani yake kuna Diamond Platnumz. Sasa nafikiri wamejishauti fulani vile kujishtukia, unajua. Sasa wakaona anyway, ngoja tumweke ndani mtu mzima. Diamond Platnumz amekamata nafasi ya 20 kati ya wale wasanii wanaomiliki mpunga mrefu kutokea hapa barani Afrika, na ilikuwa ni top 20 ya wasanii wanaomiliki mpunga. Ina maana kama ingekuwa ni top 10 huenda Diamond Platnumz asingekuwepo, lakini pia ndugu zetu kama kina Akothee ambao watu walishangaa kuona mama Akothee kutokea Kenya anamiliki mpunga mrefu kuliko Platnumz mwenyewe. So Platnumz hajapendezewa na kitu ambacho amekifanya jamaa zetu wanajulikana kama Forbes, watu ambao tunawaamini kwa research ambazo huaga wanafanya. Bana, kwenye mitandao yote ya kijamii, social networks zote za kijamii tunafahamika kama Gospel Rock. Hapo umepewa nafasi ya kuandika kile ambacho unakiona ni bora, lakini pia umepewa uwanja kwa ajili ya kusubscribe na turn on notification, kengele na mambo mengine kwa upande wako yanakaa poa, na tuna enjoy kwa haya mazuri kutokea Gospel Rock. Alichokijibu Diamond Platnumz, ameandika maneno ambayo kiukweli si ya kistaarabu, lakini yanaumiza pia kwa mtu ambaye anatafuta mkwanja, amekuwa na make money kwa muda mrefu. Na juzi kati pia tuliona taarifa ya Diamond Platnumz kwamba amenunua ndege yake ambayo bado haijatua hapa Bongo, lakini licha ya yote ambayo ameyafanya Forbes kama wakamletea masiala hivi, so wamemshindanisha. Unakumbuka pia ile interview ambayo aliifanya Diamond Platnumz kutokea pale WCB, na akasema kwamba yeye ni moja kati ya wasanii ambao anamiliki mkwanja mrefu sana kutokea hapa barani Afrika, la huenda anawazidi wasanii wengi sana hata huko maybe Nigeria. Unafahamu alisema nawazidi wasanii wengi sana mnaowafahamu kwa kumiliki mkwanja, hata Nigeria ni wasanii wengi sana nawazidi, japokuwa imekuwa maybe haijionyeshi tu, lakini namiliki kiukweli mkwanja mrefu sana. Bana, hizi mambo zimeleta mambo mengi, unajua yani sometimes sijui nisemaje, lakini nafikiri ina pain the way ambavyo unakuwa na hustle kutafuta mpunga, afu watu kama anakuletea hadithi ambazo hazieleweki. Diamond Platnumz amesema Forbes, acheni mambo ya kijinga na research zenu za kipumbavu, sitaki tena kuona mnaniweka kwenye hizo listi za wasanii wenye mpunga au wa kipumbavu. Mo Dewji pia aliwahi kuwekwa kwenye listi ya matajiri barani Afrika kwenye hiyo jarida ya Forbes, na ilikuwa poa pia kwa Tanzania kuona Mo, unajua kwa wafanyabiashara wa kawaida Kuwepo kwenye listi inakuwaga mchongo kidogo, kwa sababu kule watu wana mipesa bwana, watu kama kina Dangote ambao Platnumz pia amekuwa akijaribu kuliendeleza jina la mtu mzima, so lazima tuwe na mengi ya kujifunza bwana. Tomorrow is another beautiful day, tutakuwa na mengi hapa hapa. Usiache kucheck Tinga na Malimoko Gospel Rock.